Unaona kama mimi, tusiishi kwa mazoea.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo mahali hapa siku hii ya leo muhimu kwa vijana wetu wahitimu wa mafunzo stadi katika fani mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya wakufunzi na wahitimu wote wa mafunzo ya ufundi stadi pamoja na uongozi wa WASIMA kuwasalimu na kuwakaribisha kwenye hafla hii muhimu ya kumaliza mafunzo ya miezi mitatu kwa vijana 46 kutoka vijiji vinavyozunguka Mpimbwe WMA na Hifadhi ya Taifa Katavi. Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika la WASIMA, yani Watu, Simba na Mazingira, ni shirika lisilo la kiserikali. WASIMA inaendesha programu kuu nne zinazolenga kupunguza migogoro baina ya binadamu na wanyamapori, hususan simba, na kurejesha makazi ya viumbe hai. Ndugu mgeni rasmi, programu hizi ni programu ya kupunguza migogoro baina ya binadamu na wanyamapori, programu ya kurejesha makazi ya viumbe hai, programu ya elimu na uhamasishaji juu ya uhifadhi na mazingira, programu ya kuboresha maisha. Ndugu mgeni rasmi, katika programu ya kuboresha maisha tunao mradi wa mafunzo ya ufundi stadi na kuongeza thamani za mazao ya asili unaolenga kunufaisha vijana wasiopungua 100 na wanawake wasiopungua 100 kwa kipindi cha miaka miwili wenye thamani ya dola za Marekani 50,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, WASIMA ilianza utekelezaji wa mradi wa mafunzo ya ufundi stadi katika fani mbalimbali kwa vijana wanaotoka katika vijiji vinavyopakana na maeneo ya hifadhi. Mradi huu unalenga kuwawezesha vijana walioko vijijini kupata ujuzi wa vitendo katika fani mbalimbali kama vile ufundi bomba, ususi, upakaji rangi, ufundi ujenzi, ushonaji nguo, uchomeleaji vyuma, ufundi simu na redio, utengenezaji kacha, ufugaji na upishi. Katika awamu hii ya kwanza ya mafunzo, jumla ya vijana 70 kutoka vijiji jirani na Mpimbwe WMA, yani Mirumba, Ikuba, Kibaoni na Ilalanguru walituma maombi, ambapo 50 kati yao walifanikiwa kuanza mafunzo na 46 kati yao, yani wa kike 29 na wa kiume 17, wamefanikiwa kumaliza mafunzo hayo kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia tarehe 15 Aprili 2025 mpaka tarehe 15 Julai 2025. Mpaka sasa mradi huu umetumia kiasi cha shilingi milioni 14,100,000 kuwezesha gharama za malipo ya mafunzo kwa wakufunzi na mtaji kwa wanafunzi katika mgawanyo huu. Kiasi cha shilingi milioni 7,200,000 kimetumika kwa ajili ya malipo kwa wakufunzi kwa kipindi cha miezi mitatu na kiasi cha shilingi milioni 6,900,000 kimetolewa kwa vijana 46 kama mtaji ili kuwawezesha kuanzisha ofisi zao na kujiajiri.
Kwa niaba ya taasisi ya Watu Simba na Mazingira, kwa kifupi inaitwa WASIMA, katika programu hii ya kuboresha maisha tunaendelea kufanya shughuli ambazo ni rafiki kwa mazingira, lakini pia tumelenga kutengeneza ajira kwa vijana na kwa jamii kwa ujumla ili kuweza kupunguza utegemezi kwenye maliasili ambazo tuko nazo kwenye wilaya yetu hii ya Mpimbwe. Japo lengo letu ni kuendelea kupanua kufikia kwenye hii mikoa mitatu ambayo kama WASIMA tunaifikia kwa hivi sasa.
Jukumu la VETA ni kusimamia na kuratibu mafunzo ya ufundi stadi nchini. Kwa mkoa wetu, mikoa yetu hii ya huku tuna chuo cha ufundi cha Katavi ambayo Mpanda RVTC, lakini kwa mkoa wa Rukwa tuna vyuo viwili ambao ni Nkasi na Rukwa RVTC. VETA Inatoa programu ambazo nyinyi pia mmezipata. Programu hizi ni programu ambazo sio programu ukishasoma unakaa nayo nyumbani, ni lazima ukatumike. Kwa mantiki hiyo sasa, niwaombe sana wahitimu, dhana ya uaminifu kwenye fani mlizosoma. Nyinyi sio mafundi wale. Nadhani mmekaa kwa mafundi mahiri, mmejifunza dhana ya uaminifu. Mkawe waaminifu kwenye kazi ambazo mnakwenda kuzifanya. Tuna VETA tunatekeleza mradi wa Samia na wanawake nchi nzima. Tunasapoti wanawake kwenye fani yoyote ambayo wanayotaka kuisoma. Mradi huu unatekelezwa na VETA ukidhaminiwa na VETA makao makuu, lakini pia serikali kwa ujumla, kuwapatia wanawake skills mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia katika mambo yao ya kila siku. Kwa hiyo niwakaribishe VETA zote, ikiwa karibu zaidi ni VETA Nkasi, kwa fursa kwa wanawake ni bure.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna MC mmoja kwenye sherehe alisherehesha afa akasema, bibi harusi huyu ninamfahamu sana. Watu wakasema huyu MC ni mgeni, anamfahamuje bibi harusi? Akarudia, ninamfahamu sana. Huyu bibi harusi havai nguo za ndani. Ukumbi mzima ukaanza kutetemeka. Bibi harusi mwenyewe akaanza kutetemeka, bwana harusi akaanza kutetemeka. Anauliza amependeza hajapendeza? Wanaogopa sasa, ameshasema namfahamu vizuri. Akasema huyu nguo zake ni za Ulaya, za Marekani, za wapi? Havai nguo za ndani kabisa, ndani ya nchi. Ye nguo zake zote ni za nje ya nchi. Tusiishi kwa mazoea. Hawa vijana na wakufunzi wao, kuna fursa nyingi wanapaswa wazione, wasione kwa mazoea. Sisi ofisi ya mkurugenzi tunawakaribisha. Tuko tayari kuwapa kipaumbele. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameruhusu vijana mpaka miaka 45 wapewe mikopo ambao haina riba. Mitaji kwa vijana huwa ni changamoto. Sasa serikali imetoa mitaji. Sasa hivi tuna fedha zaidi ya milioni 500 ziko kwenye account zinasubiri vijana.
Ndugu Wasima, katika haya mimi niwashukuru na niwapongeze kwa namna pekee, kwa sababu kazi hii mnayoifanya ni ya kimungu. Mimi naomba niwaambie kwamba hii mitaji ni mikubwa mno, kwa sababu kwa mfano kwa mtu ambaye amejifunza habari ya ufugaji wa kuku, 150,000 una uwezo wa kupata majike 8 na jogoo wawili. Yaani ni mradi tayari umeanza, ambapo ndani ya miezi 3 una uwezo wa kupata kuku hata 50. Inafuatana. Kwa hiyo kinachohitajika hapa, kitu cha kwanza, mtaji namba 1 ni afya, lakini ni utayari. Kwa hiyo mimi niwabadilishie mtazamo, kwa sababu mazingira tayari tumejengewa na afisa maendeleo ya jamii amesema fedha zipo, na kweli zipo, hazina riba. Yaani ukichukua milioni 10 unarejesha milioni 10 kama ilivyo. Kwa ndugu zangu, mimi niwaombe kwanza, niwashukuru Wasima kwa kutoa hiyo 150,000 ambao anatarajia kuituma. Niwaombe sasa wahitimu, hebu tujiandae katika mazingira ya kusoma, kwa sababu biashara pia sio rahisi kama tunavyohitaji. Ni kwamba VETA wameona kwamba kuna njia tayari. Kwa mimi niwaombe kwa mtu ambaye anahitaji kujiendeleza, kwa sababu hapa tumepata mafunzo ya awali, lakini kuna vyuo kama hiyo VETA si ni bure? Gharama ni bure. Kwa hiyo watoto wa kike tuchangamkie fursa. Yaani ni kama Mungu ameleta neema hapa. Tutumie vyuo kama VETA sasa kwa ajili ya kuongeza ujuzi. Wasima wameonyesha nafasi, na sisi kwa nafasi zetu, kila mmoja kwa nafasi yake, iwe ni kwa elimu, iwe ni kwa kushika fimbo, iwe ni kwa kuchukua hatua, kwa maana kufanya shughuli zitakazo kufanya wewe usiingie kwenye kuharibu mazingira. Utalazimisha kwamba naingia kwenye hifadhi kwenda kukata mkaa, utafungwa maisha, utapoteza muda. Kwa hiyo uharibifu haulipi. Kikubwa ni kwamba tutunze mazingira.
Naitwa Anastasia Julius Mpanto, anatokea kijiji cha Mirumba. Mimi ni mhitimu wa mafunzo ya ufundi stadi, kozi ya upakaji rangi.
Naitwa John Joseph Sembe, ni miongoni mwa wahitimu waliohitimu mafunzo ya ufundi stadi kwa siku ya leo ya tarehe 23 mwezi wa 7 2025. Mafunzo haya kutokana na WASIMA ilivyoanzisha shirika lake la kutafuta vijana limenisaidia pakubwa sana, hususani kwenye mambo ya ufugaji, ili kuondokana na ufugaji holela.
Kwa jina naitwa Angelina Maridadi, ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe. Tunategemea programu hii ambayo inaenda kwa miezi mitatu kwa vijana wetu hawa itakuwa ni endelevu. Hawa wamehitimu, tunategemea watafata vijana wengine ambao nao pia lengo kuu litakuwa ni kuwawezesha kwa kuwapa mafunzo kwa fani mbalimbali ili waweze kupata mbadala wa kutoingia kwenye mapori na hifadhi ya Katavi kufanya uharibifu. Wito kwa vijana hawa ambao wamehitimu leo ni kwamba wakawe chachu, wakawe ni walimu, wakawe ni mabalozi wa kushawishi na vijana wengine, kuwaonyesha faida walizozipata mpaka wamehitimu katika haya mafunzo, ili na vijana wengine mara pale WASIMA wanapotoa nafasi waweze kuomba nafasi hizo na kuingia kwenye hii programu ya mafunzo ya kuboresha maisha.